Mimi ni Ben Chumba. Hatma ya kisiasa ya gavana wa kaunti ya Kericho Erick Mutai sasa iko mikononi mwa wanachama wa bunge la kaunti hiyo kufuatia kuwasilishwa katika bunge la kaunti hiyo hoja ya kujadili mienendo yake. Hoja hiyo iliyowasilishwa na mwakilishi wa wadi ya Sigowet Weldon Rogony inamshutumu gavana huyo kwa kukiuka katiba, matumizi mabaya ya mamlaka na makosa yanayohusiana na dhuluma za kimapenzi. Kiongozi wa walio wengi Philip Rono alisema gavana huyo ana muda wa siku 7 kujibu madai hayo. Gavana wa kaunti ya Kericho Erick Mutai sasa anaangaziwa kufuatia kuwasilishwa katika bunge la kaunti hiyo hoja ya kujadilia mienendo yake.
Na hiyo ni notice of motion itachukua sasa siku 7. Governor pamoja na mawakili wake na wale wengine wote wenye wameweza kuguswa kwa hiyo motion wataweza kuja County Assembly siku ya Wednesday.
Mwakilishi wa wadi ya Sigowet Weldon Rogony anataka gavana huyo abanduliwe mamlakani kwa madai ya kukiuka katiba, matumizi mabaya ya pesa za umma, kuajiri wafanyakazi kwa njia zisizo halali, kuwaachisha kazi wafanyakazi kinyume cha sheria, kuwahangaisha wafanyakazi, uchochezi na tabia ya dhulma za kimapenzi.
Ikifikia sasa Wednesday ndio maneno kabisa yatakuwa yamechemuka. Kuna motion zingine ya kuondoa mawaziri katika serikali hiyo ya county, lakini haitatepoliwa wiki hii, labda itateboliwa ile wiki ingine inayokuja.
Hoja hiyo ya kutaka abanduliwe mamlakani ilitiwa saini na wawakilishi wadi 37 kati ya 47 na kupita idadi inayohitajika ya wawakilishi wadi 32. Gavana huyo anatarajiwa kujitetea katika bunge la kaunti hiyo tarehe 2 mwezi Oktoba kabla wawakilishi wadi kupiga kura.
Motion itasomwa jinsi imesomwa leo, alafu atapewa nafasi ya kujitetea kwa zaidi ya around 1 hour 2 hours, alafu mjadala sasa kwa wabunge itaweza kufanyika na mwishowe tutaendelea kupiga kura wenye wanaunga mkono.
Ben Chumba, Darubini.